Yanga. Hapa ni Yanga Sports Club, tawi lao liko hapa, pale ni Simba. Naona kwa Simba wamejaa, kwa Yanga ndio hivyo sasa. Hapa tunaendelea, tunapata dondoo za kimichezo zaidi. Tunaenda kuangalia usajili wa Simba na usajili wa Yanga. Yanga wanafanya vizuri katika usajili na Simba wanafanya vizuri. Lengo ni kufanyaje? Lengo ni kuweza kuimarisha vikosi vyao ili waweze kushiriki katika michuano ya kimataifa. Kama unavyojua, Yanga wanaenda kushiriki Azam, KMC pamoja na Simba ambao walikuwa wanashiriki mwakani. Sasa hizi wameendelea kushiriki baada ya kupata pointi 18 katika walipata pointi 15 Simba na Yanga waliweza kuokota pointi 3. Sasa hizi zimewafanya wote waweze kushiriki michuano ya kimataifa baada ya CAF kuruhusu timu 4 za Tanzania kuweza kushiriki michuano hiyo. Kuna mashabiki wa Yanga.
Ya muone kiongozi hapo.
Karibuni, karibuni.
Karibuni piteni.
Hapa niko na mashabiki wa Yanga wana. Hii ni tawi la Yanga, hapa ni mtaa wa Ghana. Tunaweza tukapata maneno mawili matatu, lakini tunataka tuzungumzie sasa usajili wa Yanga na usajili wa Simba. Hapa kuna mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wa tawi hili, lakini wanaweza wakazungumza labda wanaonaje usajili wao katika michuano hii katika michuano katika ligi kuu pamoja na michuano ya kimataifa. Kama unavyojua Yanga na wenyewe wanashiriki katika michuano hiyo. Kuna mashabiki wengi, labda nianze na shabiki pembeni hapo. Karibu.
Mimi katika usajili wa Yanga,
Labda jitambulishe kwanza jina, afu wewe ni shabiki wa timu gani?
mimi naitwa James Msanga, ni shabiki wa timu ya Yanga.
Unaonaje usajili wa Yanga ambao umeufanya katika msimu huu na msimu uliopita?
Usajili wa msimu huu ni mzuri sababu wachezaji wengi wamechukuliwa na wana viwango. Hata usajili uliopita, msimu uliopita ulikuwa ni mzuri, lakini wachezaji wengi walikuwa hawana kasi sana. Sasa hizi waliosajiliwa sasa hivi naona kabisa wazuri na kuna viwango na viwango.
Ligi imemalizika, lakini kulikuwa kuna malalamiko mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa Yanga na mashabiki wengine kutokana na viporo vya Simba. Labda hiyo unaizungumziaje? Labda hii iliwasaidia zaidi Simba kupata ubingwa?
Ndiyo, siwezi nikasema ilisaidia sana, lakini ni kiwango cha timu pia, sababu Yanga tumejitahidi mpaka tumekuja kushika nafasi ya pili, lakini Simba wamejitahidi sana.
Ndefu kule anakwenda nje.
Okay, kama ulivyosikia, huyo ni shabiki wa Yanga na mshabiki mwingine wa Yanga hapo pembeni. Mzee, shikamoo. Karibu sana.
Naitwa Mohamed Janika, ni mshabiki wa Yanga
Kipa wa Mtibwa Razak Ramadhan
Ghana.
Labda tunataka tuzungumze kuhusu usajili wa timu ya Yanga katika msimu huu.
juu juu kule
Usajili wa Yanga, mchakato mzima unaokwenda nao tunauona utakuwa mzuri, kwa sababu umesimamiwa sana na kocha, tofauti na usajili wa miaka yote huwa mchezaji analetwa bila kuzingatia wao atakwenda kucheza namba ngapi, lakini kwa sababu ni uchaguzi aliochagua mwenyewe refa kocha kwamba nileteni wachezaji wa aina fulani, kama tutakapokwenda mbele tukikosa kupata ubingwa au mafanikio ya zaidi ya ubingwa itakuwa ni bahati mbaya.
badilisha ndani sasa huku
Lakini kusudio la kocha ni zuri kwamba anasajili kimpangilio, hilo la kwanza,
Watani zenu Simba wanasema wanasajili, wanaangalia kimataifa zaidi. Labda kwa upande wenu kama Yanga, usajili wenu umelenga katika upande gani, ligi au kimataifa? Kwa sababu na nyinyi mnashiriki katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa.
na hilo ndio sababu umefanya bwana Mwinyi Zahera asajili wachezaji wa aina tofauti, hasa wenye viwango vikubwa, baada ya kugundua wanashiriki pia mashindano ya kimataifa.
Bwana Shomari.
Sasa aima juu ya Simba kuweza kuwazungumzia, siko tayari.